Ni wa Kenya wale,
Huyu Mganda.
Huyo Mganda, si
Mganda
Walikuwa wawili.
mmoja alikuwa Mkenya mwingine Mganda.
mmoja
Boniface alipatikana jana mpaka wa Tanzania na Kenya, ila kwa upande wa Kenya, na Agata amepatikana kwenye mpaka wa Tanzania na Uganda upande wa Uganda.
Mimi kama mtaniruhusu, nimepata tabu sana kwa sababu kila jambo likitokea binadamu anaruhusiwa kufikiria na tafakari. Kuna mwisho anaishia, anaweza akalia, akalaumu, akalalamika, si ndio? Kwenye wakati wa kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu wanakuja marafiki, si ndio?
Ndio.
Kwa maana wanachama ndani kwenda kwenye kesi, si ndio? Na marafiki kutoka nje, sawa.
Ndio.
Tukaona safari hii hapa juzi alikuwepo Martha Karua, lakini Martha na wengine kama wawili watatu walizuiwa uwanja wa ndege, si ndio?
Martha Karua. Boniface alikuwa ameshafika hotelini tayari.
Boniface alikuwa ameshafika hotelini.
Serena pale.
Alafu kuna ambaye aliingia Maraga, aliingia mpaka mahakamani, ni
Maraga ya ambaye nani ni jaji
Jaji
jaji,
mkuu mstaafu.
mkuu mstaafu.
si ndio? Na Boniface niliona video, Boniface Mwangi ametuma video ya akiwa ndani, anasema muda huu anaambiwa afungue mlango akiwa hotelini, na anasema watu waliokuwa wanataka afungue walisema wao ni nani?
Akiwa hotelini maana yake chumbani kwake.
Polisi.
Walisema wao ni polisi. Alafu ikaenda ikawa kimya,
Kesho yake asubuhi tena akaonekana yuko nje anazozana nao.
anazozana nao wakiwa walionekana.
Asubuhi.
Hiyo video sijaiona.
Zilikuwa ile njoo hivi.
Alafu ikapotea kimya, ndo tukasikia amepatikana, amepotea.
Tukasikia amepotea.
Si ndio nasema ndo kimya hiyo. Alafu
Baadaye ikasemekana
Hapo katikati kwamba ikasikika kwamba amekwenda kuhojiwa.
amekwenda kuhojiwa kituo cha polisi Central.
Niliona pia aliposti rais wa TLS kwamba tunakwenda naye kwa ajili ya mahojiano hivyo na vile.
Yes.
Alafu baada ya pale nadhani ndo ukatokea ukimya kidogo.
Ngoja. Alikuwa anakwenda kuhojiwa wapi?
Polisi.
Polisi Central.
Rasmi.
Kabisa.
Na polisi hawajakanusha.
Kwamba alikwenda kuhojiwa. Sijaona kanusho hilo.
Manake lazima natafuta sehemu ambayo polisi kabisa, yani kwamba tumemchukua huyu kumhoji. Sasa pia kuhoji sio kitu kibaya katika hali ya kawaida.
Of course.
Polisi wamethibitisha kwamba alikwenda Central, au nani alisema alipelekwa Central?
Nafikiri ni rais wa TLS.
Mi niliona kwa mimi nadhani niliona kwenye page, niliona kuna picha moja walipiga pale pale hotelini ambayo alikuwepo pia rais wa TLS.
Wa TLS Mwabukusi.
Pale hotelini?
Hotelini pale pale ilipigwa picha ambayo alikuwepo rais pia, lakini walikuwepo watu wengi ikiwemo rais na huyo mwanaharakati akiwa nadhani ndo anasema kwamba sasa tunakwenda kwa ajili ya kwenda kufanya mahojiano polisi.
Mwabukusi anasema hivyo. Kwa maana yake kwa kuwa yeye alikuwa pale alipata uthibitisho kwamba sasa huyu anapelekwa polisi.
Yes.
Polisi.
Yes.
Sasa tatizo langu, ndio maana alikuwa anatafuta sehemu ambayo inathibitika kwamba polisi walimchukua kwenda kumhoji.
Ndio.
Mtu wa namna hii anapokutwa mwishoni, anapookotwa sehemu, maanake mtupaji ni polisi.
Hapo namuuliza nani sasa?
Ngoja kwanza. Hiyo swali nataka kujibu nani?
Ngoja basi, subiri.
Mvurugwa.
Si unaniambia alikuwa chumbani?
Masudi bwana.
Sawa, tumeenda sawa.
Kote tumeenda sawa.
Na ukanifikisha sehemu ambapo rais wa TLS alikuwa na anasema sasa tunakwenda wapi kuhojiwa. Nimekuuliza, polisi wamethibitisha,
Sijaona taarifa ya polisi.
Ya kuthibitisha wala kukanusha.
lakini kitendo cha Mwabukusi,
Lakini niliona taarifa ya Mwabukusi.
Ni Mwabukusi.
maanake Mwabukusi sio karopoka katunga, si ndio?
Hapana.
Maanake inawezekana maelezo yaliyotoka pale tunakwenda, na inawezekana pengine walimsindikiza alafu akamwacha aingie.
Na kwa nafasi ya mtu kama Mwabukusi ni rais wa taasisi kubwa, hawezi kutoa taarifa ambayo ina ujanja ujanja.
Aya, ndio sasa nauliza hivi. Baada ya pale tukasikia kimya, alafu akapatikana wapi?
Kenya.
Akiwa yuko mzima
Kwa mujibu wake anasema amepigwa sana.
na anaonekana. Kwa hiyo ni kwamba wamemtupa polisi.
Hapo unamuuliza nani?
Nyinyi nauliza, si mmeshanipa hiyo picha, hamna majibu.
Hatuna wasiwasi na swali lako, ila tuna wasiwasi ulipolitupa swali.
Hatuna
Okay, niulize natafuta nini, la sivyo sisemi.
Haya, unatafuta nini?
Nakuuliza mimi natafuta nini? Mwenyewe ajue atafuta nini.
Angalia, ameanza kuhema sasa. Baada useme unatafuta nini, unaanza kuhema.
Yani
Unahema tena, utahema sana.
kama ni polisi, yani walimchukua, ambapo tuseme si kosa watu kukuchukua na kukuhoji. Kukutupa maana yake ni nini?
Kwani walitakiwa huyo alimchukua alitakiwa amwacheje ili wewe uridhike KP?
Martha Karua ilikuwaje?
Yule alirudishwa kwao kwa ndege.
Wapi? Si ndio?
Pamoja na yule jaji mkuu mstaafu.
Jaji mkuu mstaafu alirudishwa wote.
Hakutupwa.
Walikuwa reported. Walipofika pale walizuia airport.
Walizuiwa, actually wale walibaki airport, walizuiliwa pale pale, wakarudishwa.
Kwa maana kama tungeona, achana na issue ya kama tungeona Boniface Mwangi ambaye alikuja labda alikuja na ndege. Kama labda tufanye tiketi yake ilishapita muda. Kama tungeona anawekwa kwenye anasindikizwa kwenye basi anarudi kwake, pasingekuwa na tatizo sana kidogo.
Kwani kuna tatizo?
Kwani kuna tatizo? Haya, kwa nini tunatukanwa? Au ni ile picha kubwa eh?
Sasa kwa sababu hivyo tumewazuia na nini na nini.
Of course nakuelewa kwamba hapo katikati kuna sintofahamu.
Hatutaki kumuelewa leo.
Namuelewa.
Lakini polisi ndio wanavyokuachia hivyo.
Lakini ndo vile tena. Ndo tuwaulize polisi sasa.
Masudi, asante ya kudonoa ya leo.
He? Ndo umedonoa kwa staili hii?
Tumemaliza.
Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA inawaalika wadau wote.